Mambo vipi wewe unayetutizama kupitia Bongo Kiki? Sasa siku ya tarehe 25 ambapo ilikuwa ni siku ambayo msanii Rayvanny alikuwa ana homecoming ya kuelekea nyumbani kwao Mbeya kuweza kutumbuiza show ya kuweza kuwapa shukrani watu wake wa Mbeya ambao walimfanya aweze kufika hapa ambapo leo hii yupo kwa namna moja ama nyingine. Sasa show ya Rayvanny ilikuwa imehusisha grupu kidogo kwa sababu hakuweza kwenda peke yake, hivyo Rayvanny mara ya kwanza aliamua kuweka kiingilio shilingi 5,000 kwa kila mtu ambaye ataweza kuingia katika show hiyo ya homecoming ambayo imeweza kufanyika huko Mbeya. Lakini baadaye tukapata kuona msanii Diamond Platnumz aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika caption ambayo ilikuwa ikizungumzia mambo mengi sana, na haswa alikuwa akiomba sana msamaha kwa kusema kwamba ameitenga sana mikoa ya huku kusini, hivyo mara nyingi sana akija huwa anapendelea kuishia Iringa. Sasa hivi alimuomba Rayvanny aweze kutoa kabisa kiingilio, yaani kusiwe na kiingilio kwa wale watakaoingia katika uwanja wa SOKOINE Stadium. Sasa kitu cha kushangaza ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kusema hivyo, lakini hakuweza kuzungumzia lolote lile kwamba labda naye ataweza kushuka Mbeya na kuweza kutumbuiza. Lakini kitu cha kushangaza, siku chache baadaye tuliona naye ameweza kuposti kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram picha yake ambayo ilikuwa ikionyesha kwamba naye anashuka Mbeya, lakini pia Rayvanny naye aliweza kumposti na kusema kwamba karibu Mbeya. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi sana, tulijua ni kwamba Rayvanny atashuka peke yake kama ambavyo tulitegemea, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Rayvanny aliweza kumchukua Baddest 47 ambaye ameimba wimbo wa Nikagongee, lakini pia aliweza kumchukua msanii Izo Business, lakini pia aliweza kumchukua msanii Diamond Platnumz na halikadhalika aliweza kumchukua Young Dee, yani Young Dar es Salaam pamoja na yeye mwenyewe. Lakini show ilienda vizuri kiukweli, kwa sababu uwanja ulifurika na watu walijaa sana. Lakini pia baada ya show Rayvanny aliweza kuandika caption iliyokuwa ikisema, "Oh my God, can't believe if it's my own show, 50,000 people inside and more than 5,000 people outside stadium." Kisha akatagi SOKOINE Stadium, alafu Vanny Homecoming, alafu Vanny Day. Sasa kitu kilichoshangaza ni kwamba japokuwa uwanja ulikuwa umejaa sana na inasemekana kwamba siku hiyo ya tarehe 25 uwanja wa SOKOINE ndani pekee walikuwa wameingia watu 50,000 na kuendelea, lakini pia nje kulikuwapo kuna watu zaidi ya 5,000 na kuendelea. Hivyo ukijumlisha hii show ilikuwa kama vile ina watu 55,000 ambao ukiwatawanya uwanjani unakosa hata nafasi ya kuweza kutembea. Lakini ukiangalia jinsi wasanii walivyokuwa wakiperform, kulikuwa hakuna ile shangwe ya kusema kweli kuna watu 55,000. Ni kwamba show kama vile ilikuwa imepoa mpaka pale alipoingia Diamond Platnumz, lakini pia Rayvanny. Lakini kwa wasanii wengine show haikuweza kubamba sana, kwa sababu watu wengi walikuwa na kiu ya kumwona Rayvanny, lakini pia Diamond Platnumz. Sasa watu wamekuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz aliweza kuharibu show ya Rayvanny. Kwa nini wanasema hivi? Nahisi moja kati ya sababu zinazowafanya watu kusema kwamba Diamond Platnumz aliharibu show ya Rayvanny ni kwa sababu Diamond alivyoweka tu posti ya kusema hivi kwamba naye atashuka Mbeya, basi swala lile liliweza kuwapatia watu hamasa kwa idadi kubwa sana. Na hata ukiangalia walivyokuwa wakienda mapokezi yao, watu wengi sana walikuwa wakitaka kumuona Diamond Platnumz, na hata pale sehemu ya kwenye gari alipokuwa ameshuka Diamond, watu walipenda sana, lakini pia walipiga shangwe na kushangilia baada ya kumuona Diamond Platnumz. Na maeneo karibia yote ambayo walikuwa wakitembelea, tulikuwa tukisikia shangwe, watu wakiwa wanamuita Diamond Platnumz na wala sio Rayvanny. Sasa Diamond ni kama vile ameharibu show ya Rayvanny kwa sababu tulitegemea labda watu wangekuwa wakimuita Rayvanny sana kuliko Diamond Platnumz. Sasa swala hili limeweza kumfanya Rayvanny pia aweze kuonekana kama vile hana ushawishi mkubwa kwa mashabiki zake mpaka msaada wa Diamond Platnumz, tofauti na ilivyo kwa Konde Boy, yani Harmonize, kwa sababu Harmonize sehemu yoyote ile atakayokanyaga basi utasikia shangwe, Konde Boy, Konde Boy, kila mtu anamuita, hata kama kukiwa kuna Diamond, lakini pia lazima utasikia watu wanamuita Konde Boy. Sasa ukilinganisha, kwa sababu watu siku hizi wamekuwa wakimfananisha Diamond Platnumz lakini pia Alikiba, alafu Rayvanny amekuwa akifananishwa na Harmonize kwamba wanashindanishwa, lakini ukiangalia kwa haraka haraka hata hii homecoming ya Rayvanny bado haijaweza kuwa na ushawishi mkubwa kama Harmonize Anavyofanya. Sasa Harmonize ameandaa moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambapo yeye ataenda huko Mtwara kuweza kutumbuiza na kuwashukuru watu wake wa Mtwara ambao walimfanya leo hii awe pale alipo, lakini pia kutoa shukrani nyumbani kwao. Sasa baada ya show ya Rayvanny ya Homecoming huko Mbeya katika uwanja wa SOKOINE kuisha, moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza watu wengi ni baada ya taarifa kutoka kwa vyombo vya habari ya Disemba 26 mwaka 2019 ambapo bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imezuia uwanja wa kumbukumbu ya SOKOINE jijini Mbeya kutumika kwa mechi za ligi, na uamuzi huo umeweza kutokana na eneo la kuchezea yaani pitch la uwanja huo kuharibika vibaya kutokana na tamasha la muziki lililofanywa Disemba 25 mwaka 2019. Na klabu za ligi kuu za Vodacom yaani VPL, ligi daraja la kwanza FDL na ligi daraja la pili SDL ambazo timu zake zilikuwa zikitumia uwanja huo zimeelekezwa kuweza kufuata viwanja vingine. Sasa kwa haraka haraka ukiangalia haya madhara ya show hii ya Rayvanny ambapo imeweza kusababisha majanga ya kuweza kuharibu uwanja wa mpira mpaka kuzuia kuendelea kwa ligi daraja la kwanza, lakini pia daraja la pili, zinaweza zikasababisha wasanii kuzuiwa kuweza kutumia viwanja vya mpira ili kuweza kufanyia matamasha yao ya kimuziki. Sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinaudhi sana kutokana na kwamba serikali inaingiza hela nyingi sana katika viwanja vya mpira, lakini show kama hizi watu wanaweza kuharibu pitch za uwanja, lakini pia nyavu zimechanwa kama hivi unavyoona, na haya ndiyo yalikuwa maharibifu makubwa sana yaliyofanywa na watu wa Mbeya katika viwanja vya SOKOINE Stadium. Sasa nikukumbushe uweze kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa nasi katika kila video tutakayoiweka.